Mindset yako tu. Wale wanafanikiwa kwa sababu akili zao zimefunguka, wanaelewa uwezo wa Mungu unavyofanya kazi ndani yao. Unaelewa? Sasa wewe kwa sababu hauelewi uwezo wa Mungu unavyofanya kazi ndani yako, unajikuta unabaki na akili ya kushindwa kwamba haiwezekani, sitaweza, sitatoboa kwenye haya maisha kwa sababu kuna watu wameandikiwa kufanikiwa, sisi wengine hatujaandikiwa kufanikiwa. No, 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 no. Nitakusaidia kwenye somo linalofuata. You have to refresh your mind. Kwa sababu akili yako imeshashikiliwa hapo na adui, inabidi tuje tufanye maombi ya kushughulikia ufahamu wako. Amen. Shalom, mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametusaidia tena, tumekutana hapa madhabahuni kwa ajili ya utaratibu wa kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi namshukuru Mungu sana mara zote anapopata nafasi ya kuachilia pumzi ya uhai ndani yangu, manake nina jukumu la kufanya. Vile ambavyo napata nafasi ya kuamka siku mpya na kuiona, manake nina jukumu la kufanya. Vile ambavyo natoka salama na kurudi salama, manake nina jukumu la kufanya. Na mara zote nimejitahidi kuwa connected na Mungu ili azidi kunipa maelekezo, azidi kunipa utaratibu na azidi kunionyesha njia za kupita ili nizidi kuishi sawa sawa na kusudi lake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii haipo tu kwangu, hata kwako. Hata kwako unapaswa ulitambue hili jambo. Unapaswa ujue ni kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye. Na kabla ya yote hayo, inabidi ujielewe na ujitambue ya kwamba una nguvu ya aina gani ama una uwezo wa aina gani ndani yako ambao utakusaidia wewe kuendelea mbele. Refuse to die. Kataa kufa. Kataa kushindwa. Kataa kukata tamaa. Kataa kujiona hauwezi. Nataka nikukumbushe hili jambo. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15, nadhani baadaye tutapata nafasi ya kusoma kwa undani zaidi. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya hofu, roho ya utumwa ambayo inaleta hofu. Manake ni kwamba hatujapewa roho ya hofu ndani yetu, lakini tuna roho ya ujasiri. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sasa inabidi ufike mahali ujitambue wewe ni nani na una uwezo wa aina gani ndani yako. Utakapotambua mazingira ya kiroho ulionayo, yatakupa focus ya wewe kuendelea mbele. Kuna vitu ni lazima uvichukulie hatua na haupaswi kuviogopa. Unajua kwa nini maisha yetu yanashindwa kubadilika, maisha yetu yanashindwa kuendelea mbele? Kwa sababu mara nyingi mazingira yaliyotuzunguka yanatuogopesha kupiga hatua. Yaani unajikuta unatamani kufanya kitu fulani lakini unaogopa, labda nitapoteza fedha, labda nitaachishwa ajira, labda kuna kitu nitafeli, labda nitakufa, labda nitafanya. Yaani tumejikuta tunatembea na hofu kwenye maisha yetu, wakati neno la Mungu ambalo ndo msingi wetu linatuambia hatukupewa roho ya hofu, roho ya utumwa ambayo inaleta hofu. Hatukupewa roho ya mashaka ndani yetu, manake tuna roho ya ujasiri. Tuna roho ya ujasiri. Sasa kinachotukwamisha ni hofu ambayo tumeendelea kuibeba ndani yetu na tunashindwa kuitoa. Na ndio maana leo hii watu wengi sana wanashindwa kupiga hatua kuendelea mbele. Unashindwa kujaribu jambo jipya. Tukisoma habari nzuri za Petro alivyokuwa na Yesu pale baharini wakati wanavua, Yesu anaenda anamuomba, amemaliza kazi yake ya kuhubiri, anamwambia sasa tuingie kilindini kwa ajili ya kufanya hii kazi yako ya kuvua samaki. Petro anamwambia hii kazi tumefanya muda mwingi sana, tumefanya usiku kucha na hatujapata kitu. Lakini baadaye anakumbuka anayemwambia ni nani, akasema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, tutashusha nyavu. Manake aliondoa roho ya hofu. Mazingira alitaka yamsimulie, mazingira alitaka yamhubirie kwamba wewe sikiliza, haya majira huwezi ukapata kitu. Si unakumbuka jana umehangaika usiku kucha, umehangaika, sasa hivi samaki wanatokeaga wapi majira haya? Huwezi ukapata kitu. Lakini baadaye akaiondoa ile roho ya hofu baada ya kujua anayemsemesha ni nani. Manake neno la Mungu mara nyingi sana linatusemesha kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linazungumza na maisha yako, lakini kwa bahati mbaya kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, hausomi neno la Mungu, kwa hiyo hauwezi ukazijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Na jambo la pili, unalisoma neno la Mungu lakini unashindwa kuliamini neno la Mungu. Manake unaposoma inabidi imani yako ndani ijengwe kupitia neno la Mungu. Kwa unasoma neno la Mungu lakini imani yako bado haikui. Imani yako isipokuwa kupitia kusoma neno la Mungu, manake hautaondoa hofu ndani yako. Na shetani mara zote ili akupate, nimekuwa nikihubiri hivi, shetani ili akupate huwa anatengeneza mlango wa hofu. Manake unapoendelea kuiruhusu hofu ndani yako, ndio huo ugonjwa utakuua. Listen to me. Unapoendelea kuruhusu hofu ndani yako, ndio utabaki unateseka kwenye hiyo ajira ambayo haina matokeo mazuri, na unashindwa kuchukua hatua mpya ambayo Mungu anaitegemea kwako ili uweze kukutana na maisha yako mazuri. Manake hofu ikiendelea kukukumbatia, hautaweza kutoka nje ya hilo boksi, hautaweza kutoka kwenye hayo mazingira ambayo yanakutesa, kwa sababu ukitamani kutoka unakumbuka nitafeli, ukitamani kutoka unakumbuka nitakwama, ukitamani kutoka unakumbuka nitatengwa, ukitamani kutoka unakumbuka nitapataje sasa mshahara, ukitamani kutoka. Kwa kuna vitu vingi sana vinakuwa vinakuhubiria kwenye kichwa chako, lakini ukweli Maisha mazuri unayoyataka yapo nje ya box. Maisha mazuri unayoyataka yapo nje ama yako pembeni ya ukuta wa hofu ambao umeendelea kujijengea mwenyewe. Na kwa bahati mbaya sana hizi hofu tunazijenga wenyewe. Tunazijenga wenyewe. Shetani unajua hawezi kukufikia to that extent. Shetani anachokifanya ni kukuhubiria, anakupa story, na hiyo story ndio inatengeneza wewe kujenga hofu mwenyewe kwa mikono yako. Kwa mikono yako unajenga hofu. Unaanza kuogopa vitu vingi sana. Unaanza kuogopa, unaziona fursa. Wakati mwingine kuna fursa kubwa sana zimepita mbele yako, unaziogopa, unashindwa kuchukua hatua. Kumbe ilikuwa ni fursa ambayo ndio inabadilisha historia ya maisha yako. Wakati mwingine kuna watu sahihi wamepita kwako na ukawaogopa kwa sababu waliopita walikutenda, waliopita walikuharibia mambo, waliopita walikuharibia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna watu sahihi unakuta wanapita kwenye maisha yako, unaogopa kujiattach nao, kumbe ndo wamebeba destiny yako, wamebeba hatima ya maisha yako. Unajikuta wanapita, wewe unabaki kwenye same level. Kuna watu wanakuja wanapita, wewe uko pale pale. Kuna watu wanakuja wanakwenda, unabaki pale pale. Unajiuliza kitu gani kinaendelea? Kumbe kuna mlango wa hofu ambao umeufungua kwenye maisha yako. Baadaye tutapata nafasi nzuri sana. Nataka nipate nafasi ya kukufundisha kwa undani sana changamoto ambazo watu wengi wanakutana nazo kwenye maisha ni kwa sababu wameruhusu mlango wa hofu kufunguka kwenye maisha yao. Wameruhusu mlango wa hofu kufunguka kwenye fahamu zao. Wameruhusu mlango wa hofu kufunguka kwenye akili zao. Na labda nazungumza na wewe, umekuwa unapiga mark time sana kwenye hiyo biashara, unapiga mark time sana, unatamani utoke kwenye hiyo ajira, lakini unaanza kujiuliza itawezekanaje, itakuwaje, itakuwaje. Kabla ya kujiuliza hivyo, muulize Mungu, nataka nifanye haya maamuzi, najua nina uwezo ndani yangu, nina uwezo mkubwa ndani yangu, sina roho ya hofu ndani yangu, nataka nifanye haya maamuzi. Mungu, naomba unisaidie, nipe hekima katika kufanya haya maamuzi, na Mungu atakuonyesha. Mungu atakuonyesha. Manake siku zote nisikize, nikusaidie kitu kimoja. Nikusaidie kitu kimoja. Utakielewa. Utakielewa. Hakuna sababu ya kukaa kwenye mazingira ambayo hayaleti maendeleo yoyote kwenye maisha yako. Yaani okay, hakuna maendeleo ya kiroho, hakuna maendeleo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. What are you doing there? Unafanya nini? Unafanya nini? Yaani hata kama kuna maendeleo ya kimwili, lakini kama maendeleo yako ya kiroho bado yanadidimia, yanazidi kushuka, hilo sio eneo sahihi. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unapaswa ukizingatia hapa duniani, kitabu cha Mathayo kimetuambia, nasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maanake you have to concentrate katika kuzingatia swala zima la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima uzingatie swala la imani kwanza kwenye maisha yako kabla ya kuzingatia maendeleo ya vitu, kabla ya kuzingatia ujenzi wa nyumba zako, kabla ya kuzingatia ununuzi wa magari yako, kabla ya kuzingatia ukuaji wa biashara yako, kabla ya kuzingatia mambo mengine ya mwili ambayo unayataka. Jambo la kuzingatia kubwa zaidi ni kuzingatia ufalme wa Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia hivyo, bali utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Kwanza ni ufalme wa Mungu na haki yake, alafu anatuambia mengine yote mtazidishiwa, mengine yote, maana the rest yaliyosalia ni ya kuzidishiwa. Haya ni ya ziada, haya ni ya ziada ambayo wakati mwingi ndio tunatumia nguvu kubwa sana kuyataka, lakini ni lazima tujenge ufalme wa Mungu. Sasa kama upo sehemu ambayo hakuna ukuaji wako wa aina yoyote, manake what are you doing there? Unafanya kitu gani? Ifike mahali sasa tuanze kuona na kutamani ukuaji kwenye maisha yetu ya kiroho. Manake utakavyokuwa kiroho ndo utakuwa kimwili, kwa sababu hata maendeleo ambayo tunayatafuta yanaanzia rohoni. Ndio maana kitabu, napenda neno la Mungu, nasema mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake the same as your spirit, vile ambavyo roho yako inafanikiwa ndo vile ambavyo utafanikiwa kimwili. Si kama unanielewa? Manake kitu cha kuzingatia hapa, nataka nizungumze na wewe. Kitu cha kuzingatia hapa, you better listen to this. Kitu cha kuzingatia hapa, make sure ukuaji wako wa kiroho unakuwa ni wa muhimu sana. Unakuwa ni wa muhimu sana. Angalia the way ambavyo unakuwa kwenye ratiba zako za ibada kanisani, kwenye ratiba zako za kusoma Biblia, kwenye ratiba zako za mifungo, kwenye ratiba zako mbalimbali, kuachilia sadaka madhabahuni, ratiba zako mbalimbali. Jaribu kujiassess mwenyewe, kujifanyia uchunguzi na utafiti mwenyewe. Jione vile ambavyo unakuwa. Yaani leo yako kiroho iwe tofauti na jana yako kiroho. Ukijiona unashuka, you keep on diminishing, unashuka, unashuka. Manake kuna tatizo liko mahali na ni lazima lishughulikiwe. Ukiendelea kuliendekeza kesho litakuwa shimo lako la kukuzika. Litakuwa shimo lako la kukuzika. Kitu chochote ambacho kina destroy, kinaharibu maisha yako ya kiroho, ni lazima ukishughulikie respectively. Kishughulikie haraka iwezekanavyo. Don't waste any time. Usipoteze muda. Manake kinazidi kukua. The way unakiacha kinazidi kukua. It keeps on growing, kinazidi kukua. Taratibu taratibu, na baadaye linakuwa giant. Tatizo lilikuwa dogo, baadaye linakuwa giant. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unaliendekeza unaliacha. Tabia ya kusema uongo unaiendekeza unaiacha. Tabia ya kutazama picha chafu unaiona kabisa sio nzuri, unaiendekeza unaiacha, kwamba okay nitaishughulikia, unaishughulikia, unarudi kwenye same situation. Unaliacha. Baadaye linakuwa ni dude kubwa sana. Tabia ya kutoa rushwa, tabia mbalimbali, tabia ya uzinzi, unaendelea kuiacha, baadaye linakuwa jambo kubwa sana. Hata kulishughulikia inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Mtihani mkubwa sana.
Nimetumwa nikukumbushe hiki kitu. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Refuse mazingira yoyote ambayo yanakuzuia wewe kuendelea mbele, sio mazingira mazuri. Yakatae hayo mazingira. Ukuta wowote ambao umejengwa mbele yako na unakuzuia kuendelea mbele sio ukuta mzuri. Wewe umeumbwa, okay, neno la Mungu kwenye Mwanzo kabisa kule anasema tumeumbwa ili tuongezeke, tukatawale na kumiliki. Unaelewa? Manake swala la wewe kuwa na maendeleo ni swala ambalo ni halisi, ni automatic ndani yako. Ni lazima uwe unakuwa, unakuwa kiroho, unakuwa kimwili, unaendelea kiroho, unaendelea kimwili. Lakini kama kuna mark times zinapigwa, kuna swala la vizuizi vinaendelea kutawala kwako hapo, you have to, ni lazima ujiulize mara mbili mbili. Kwa nini nakwama? Kwa nini nashindwa kuendelea mbele? Na hakuna maendeleo hapa nilipo. Sasa nabaki nafanya nini? Nabaki nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa, nimesema tutazungumza kwenye somo linalofuata. Nitakupa maelekezo mengi sana. Nitakuonyesha namna ambavyo kuna watu walisema potelea mbali, wakaenda kufanikiwa kwingine. Walikataa na waligoma, wakasema mimi siwezi nikabaki hapa hapa. Watu kama kina Ibrahim wakaenda kufanikiwa kwenye mataifa mengine. Watu kama kina Yusufu wakaenda kufanikiwa kwenye mataifa mengine. Nataka nikuonyesha haya mazingira. Haya mazingira. Acha kubaki kwenye same situation, kwenye mazingira hayo hayo ambayo hayaleti matokeo chanya kwenye maisha yako. Unapoteza muda wako. Siku moja ni kubwa sana. Ni kubwa sana katika kufanya mabadiliko. Unajua kwamba anything can happen even within a second. Hata kwa sekunde moja kuna kitu kinaweza kikatokea na kikabadilisha historia ya maisha yako. Sasa the way unapoteza dakika moja kwenye maisha yako, unapoteza lisaa zima kwenye maisha yako, unaipoteza siku mpya, na wewe ndo yule mtu ambaye unasema okay, nitafanya kesho, okay, nita apply kesho, okay, ile kazi nitaianza kesho, okay, biashara yangu nitaanza kesho, okay, kile kitu nitakifanya kesho. Kesho haijawahi kufika. Unaendelea kuzungumza tomorrow, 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 tomorrow. Hakuna kesho ambayo imewahi kufika. Ukifika kesho utasema kesho tena. Ukifika kesho, no, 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 no. Mungu hapendezwi na hayo mazingira. Mungu anataka uchukue maamuzi ili yeye awekeze nguvu zake, matokeo yaonekane. Anayechukua maamuzi ni wewe. Mungu ana apply nguvu zake ndani ya maamuzi ambayo wewe umeyachukua, halafu baada ya hapo unaona matokeo. Kuna mtu nataka nimsaidie. Kuna mtu nataka nimsaidie. Huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mazingira yasiyo na maendeleo yoyote, wapo kwenye mazingira yasiyo na ukuaji wowote wa kiroho na hakuna ukuaji wowote wa kimwili. Wewe wa mwaka jana ndo wewe wa mwaka huu. Manake ukicheza vibaya, wewe wa mwaka kesho ndo utakuwa wewe wa mwaka huu. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Sasa what are you doing? Unafanya nini katika dunia kama hakuna maendeleo yoyote? Imefika mahali hata unashindwa kujisaidia mwenyewe kabla ya kusaidia wengine. Hata wewe mwenyewe tu namna ya kujisaidia unashindwa, namna ya kujitafakarisha unashindwa, namna ya kujipa maarifa mwenyewe unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ya siri za Biblia imekuja kwa ajili ya kukusaidia. Una heri wewe ambaye umepata nafasi ya kuifahamu, wewe ambaye umepata nafasi ya kuijua, wewe ambaye umepata nafasi ya kuielewa na kuungana na hii madhabahu, kwa sababu mabadiliko kwenye maisha yako ni lazima. Inevitable. Mabadiliko ni lazima, mtu wa Mungu. Ni lazima ifike mahali tuanze kuona tunakuwa na kuendelea mbele. Sio swala la kuendelea kuteseka kwenye madeni, kwa sababu hata madeni ni mlango wa shetani pia. Unajua madeni, unakuta una madeni na hayalipiki, manake ni mlango wa shetani, ili uendelee kupiga mark time na usipate nafasi ya kuendelea mbele. Ni kitu ambacho lazima tukikatae. Kwa nini tunaendelea kukikumbatia? Why? Ifike mahali tuanze kuona fursa ambazo zinapita mbele yetu na kuzikamata na kutembea nazo, na kutembea nazo. Ndio kitu Mungu anakitaka. Jaribu. Jaribu, utamwona Mungu akikuwezesha. Jaribu, utamwona Mungu akikutia nguvu, kwa sababu mara zote Mungu anasema niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi. Hatujapewa roho ya hofu wala ya mashaka. Usiruhusu akili yako iendelee kubaki na akili ya kushindwa. Usiruhusu uwezo wako ndani uendelee kubaki na ile hali ya kushindwa, kwamba haiwezekani, sitaweza, sitafanikiwa, mimi ni wa kuteswa, ndoa yangu ni hivi hivi tu, mimi kwenye mahusiano sijawahi kutulia, mimi kwenye hiki. Yani unajikuta tu hivyo, kwenye masomo yangu hakunaga kufaulu, mimi biashara lazima tu itafeli, nimeanzisha nyingi zimefeli, sasa nianzishe nini tena? Yani kuna watu nimeshawahi kuwa na actually sio rafiki sana, lakini ni mtu ambaye tuliwahi kukutana naye kwenye maisha hivyo tukakaa kidogo, ni jamaa fulani aliwahi kuwa na akili fulani ambayo kiukweli sikuipenda. Yani kuna maisha alikuwa nayo na akasema watu wameandikiwa kwamba wengine wameandikiwa kufanikiwa, sisi wengine tuko hivi. Nisikilize nikwambie, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake unachoruhusu kukitamka kwako kimetoka kwenye akili yako. Naomba nirudie hii sentensi. Mpaka umekitamka haujaropoka. Mpaka umetamka haujaropoka, kimetoka kwenye akili yako. Sasa kama kimetoka kwenye akili yako kikachakachwa vizuri, akili yako na serikali ya akili yako ikakifafanua vizuri, kikaruhusiwa kuja kwenye kinywa chako, unakuja kukitamka, manake tayari umeshaumba imani ya kushindwa kwenye maisha yako. Unabaki kusema wengine wameandikiwa. Nani aliyeandikiwa? Naomba uje na hivyo vithibitisho kwamba kuna wengine walioandikiwa, wameandikiwa kufanikiwa, wameandikiwa kufaulu kwenye maisha. Nani aliyeandikiwa kufaulu kwenye maisha na nani aliyekuandikia wewe kufeli kwenye maisha? Aliyemuumba yule ni nani na aliyekuumba wewe ni nani? Anayemfanikisha yule ni nani na asiyekufanikisha wewe ni nani?
Mindset yako tu. Wale wanafanikiwa kwa sababu akili zao zimefunguka, wanaelewa uwezo wa Mungu unavyofanya kazi ndani yao. Unaelewa? Sasa wewe kwa sababu hauelewi uwezo wa Mungu unavyofanya kazi ndani yako, unajikuta unabaki na akili ya kushindwa kwamba haiwezekani, sitaweza, sitatoboa kwenye haya maisha kwa sababu kuna watu wameandikiwa kufanikiwa, sisi wengine hatujaandikiwa kufanikiwa. No, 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 no. Nitakusaidia kwenye somo linalofuata. You have to refresh your mind. Kwa sababu akili yako imeshashikiliwa hapo na adui, inabidi tuje tufanye maombi ya kushughulikia ufahamu wako, kuukomboa ufahamu wako, kwa sababu tusipoukomboa ufahamu wako utabaki kwenye haya haya mazingira. Naweza nikaendelea kukupa hizi elimu, ni kama ukapata akili ya kushtuka hivi, lakini baada ya lisali moja, baada ya masaa, baada ya siku kadhaa, unajikuta unarudi kwenye mazingira yale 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 yale. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia tu. Kuna ujumbe ambao napewa nikupe ambao utakusaidia. Kuna taarifa ambazo napewa na mbingu nikupe ili zikusaidie utoke kwenye hayo mazingira. Ili Mungu akusaidie, huwa analeta mtu. Nani ajuae? Wakati mwingine utachukulia kawaida haya mafundisho, kumbe ndo nimetumwa kwa ajili ya kukuvusha wewe. Wakati mwingine utanichukulia mimi kawaida, Innocent Mashauri tunamjua, tunamsikia siku zote, utachukulia kawaida, lakini kumbe ndo fursa, nimetumwa na mbingu ili nikuletee huu ujumbe ukusaidie. Somo linalofuata, mtu wa Mungu, tutashughulika na fahamu. Huenda ufahamu wako umeshikiliwa na ndio maana unashindwa hata kupiga hatua. Kila ukitamani kusogea mbele, akili yako inakuwa nzito. Ukitamani kusogea mbele, akili yako ya uvivu inakuja. Ukitamani kusogea mbele, unaahirisha. Mtu wa kuahirisha mambo sio mtu mzuri, sio mtu mzuri. Unaahirisha, unaitegemeaje kesho? Unajua kesho inakujaje? Kesho inakuja na mambo yake mengine. Yaani kesho itakuja na vitu ambavyo unapaswa vishughulikie kesho. Kwa nini kitu cha leo unataka ukishughulikie kesho? Maanake cha kesho kitashughulikiwa na kesho yenyewe. Leo shughulikia mambo yako ya leo, kwa sababu the more unashughulikia vitu vya leo ndo unaitengeneza better tomorrow. Kesho yako inakuwa bora zaidi. Kesho zetu zinatengenezwa na leo. Tusiendelee kudharau leo na kuichukulia poa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Make sure unajiconnect na hii madhabahu kwa sababu iko kwa wakati sahihi wa kukusaidia. Hatujui kesho, huenda madhabahu isiwepo. Hatujui kesho, huenda Mungu akaachilia ujumbe mwingine. Hatujui kesho, huenda nikapelekwa kwa ajili ya watu wengine. Hatujui kesho. Sasa nisikilize nikusaidie kitu. Usipoteze fursa. Mara zote unapata neema ya kusikiliza neno la Mungu madhabahuni, ni fursa ya wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tukutane kwenye somo linalofuata na tutadili sana na kukufundisha kuhusu ufahamu na namna ambavyo unapaswa kuchukua maamuzi na vile ambavyo tutaombea ufahamu wako ili uweze kutoka kwenye comfort zone. Sehemu ambayo ina kill destiny za watu ni comfort zone. Sehemu ambayo ina destroy, inaharibu kesho za watu ni comfort zone. Uko sehemu kuna kamshahara unakapata, unaona acha tu nibaki hapa hapa, acha tu ni hivi. Kuna kaugali unakapata, kuna kachakula unakapata, umepewa kagari hapo, umepangishwa labda kanyumba hapo, uko comfortable. Yani ile comfort zone ndio inayoua kesho yako. Ndio inayoua kesho yako. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili na tukutane kwenye somo linalofuata. Shalom, na nikutakia wakati mwema mtu wa Mungu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama.